Muhammad Konsel, Qadhi wa wilaya Ilala, tafadhal mashkuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yaqulu shair: walau anna mabkaha bakaitu sababatan bisu'da shafaitu an-nafsa qabla tanaddumi lakin bakat qabli fahayyaja lilbuka bukaha faqultu alfadlu lilmutaqaddimi. Hapa kipande cha mwisho ndo ninachokitaka, alfadlu lilmutaqaddimi, maneno aliyosema naibu yetu mudir, yani mudir wa Shamsul Maarif, mudir wa Shamsul Maarif, ndio maneno yaliokuwa ya sawasawa, kwa sababu yeye ametangulia. Kwa hiyo alfadlu lilmutaqaddimi, ubora ni kwa yule aliyetangulia. Kwa hiyo mimi nitagusa kidogo katika hadithi ya Mtume. Katika hadithi ya Abi Huraira, Abu Huraira anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla alayya fi kitabihi, mwenye kuniswalia katika kitabu chake, lam yazal almalaikatu yastaghfiruna lahu, hakuacha kuwa malaika wanamtakia yeye msamaha, maadama ismi fi dhalika alkitab, muda kwa jina langu liko katika kitabu hicho, basi malaika wataendelea kumtakia msamaha mpaka kile kitabu kiangamie. Na hilo ndilo lililofanya mabwana wakubwa, wanachuoni wakubwa wakamwandika Mtume. Sisi tunamsoma Mtume, tunazungumza habari ya Mtume, lakini wenzetu walimwandika Mtume. Mmoja Ibn Dihya. Ibn Dihya aliandika At-Tanwir fi Siraji Maulidi fi Maulid Siraji al-Munir, kitabu cha Ibn Dihya cha Maulidi. Lakini mtu wa pili ni Imamu al-Qurrai. Imamu al-Qurrai, au maqurai wana imamu wao. Kama humjui imamu wako itakuwa mtihani Sheikh. Maqurai wote duniani wana imamu wao, anaitwa Shamsuddin Muhammad bin Muhammad al-Jazari. Huyu ndio imamu wa Qurai wote. Huyu naye aliandika kitabu akakiita At-Ta'rifi fi Maulidi Sharif. Hawa ninawataja ni wanawachuoni ambao renki yao ulimwenguni leo hawawezi kupatikana. Hakuna wanachuoni tena kama hawa. Wameandika kwa sababu majina la Mtume likibaki kwenye kitabu, wao wanapata msamaha, na ndio ishu. Ishu ni mtu kusamehewa dhambi zako, unakwenda zako peponi. Huyo ni mtu wa pili. Mtu wa tatu ni Al-Imamu Sakhawi. Imam Sakhawi ameandika Juz'an min al-Maulidi Sharif. Juz'an ni jina la kitabu cha Maulidi, amekiandika Imam Sakhawi. Imam Sakhawi ni katika ulama 12 duniani wa hadithi. Hadithi hizi zina wanawachuoni duniani wako 12 ndio wakubwa, ndani yuko Imam Sakhawi. Ameandika kitabu cha Maulidi, hiyo Juz'an min al-Maulidi Sharif. Lakini mtu wa nne aloandika kitabu cha Maulidi ni Shamsuddin ibn Nasruddin ad-Dimishqi, ameandika Al-Maulidi Sadi fil Maulidi al-Hadi. Ndio pale kitabu chake kiliopatikana yale maneno yale, idha kana hadha kafiran jaa dhammuhu bitabbat yadahu fi jahimi mukhallada, yako kwenye kitabu hicho. Lakini mtu wa tano aloandika kitabu cha Maulidi ni Ibn Hajar al-Haytami, yule aliyotunga Tuhfa, ambayo ndio sherehe ya minhaji kubwa katika ulimwengu. Minhaji na sherehe yake kubwa inaitwa Tuhfa ya Ibn Hajar, ameandika Al-Maulidi Nabawi, Ibn Hajar. Lakini mtu wa sita aloandika Maulidi ni Al-Hafidh al-Iraqi. Al-Hafidh al-Iraqi ameandika Al-Maulidi al-Hani fi Maulidi Sani, kitabu cha Maulidi cha Al-Hafidh al-Iraqi. Lakini mtu mwingine Ibrahimu bin Ali al-Maqdisi ameandika Fathullahi hasbi wakafa fi Maulidi al-Mustafa.
Fathullah Hasbi Wakafa fi Maulidi al-Mustafa cha Ibrahimu bin Ali al-Maqdisi. Lakini mtu mwingine aloandika ni Muhammad an-Nawawi. Muhammad an-Nawawi ibn Umar ameandika Al-Ibrizi Dani fi Maulidi Muhammad Sayyid Walad Adnani, ni jina la kitabu cha Maulidi. Lakini mtu anofuata ni al-Imam Jaafar bin Hassan al-Barazanji, yeye ameandika Maulidul Barazanji. Lakini anofuata ni Ali bin Muhammad bin Hussein al-Habashi aloandika Simtu Durar. Mwingine ni Muhammad bin Muhammad al-Hajuji al-Hasani, huyo ameandika Bulughul Maqsadi wal Maram. Wewe unajua Bulughul Maram ya hadithi tu, kuna Bulughul Maram pia ya kitabu cha Maulidi. Bulughul Maqsadi wal Maram ameandika bwana. Hawa ni watu 11, lakini na wajua 43. Hadhara itakiwa iwe fupi, hadhara itakiwa iwe fupi. Nikiwataja hadhara itaharibika. Nimetaja hawa 11, kielimu yangu ndogo sana na wajua 43 walioandika vitabu vya Maulidi. Na wahadharisha watu wanaopinga Maulidi, na wahadharisha sana. Wanachuoni hawa wote ni mahufadhi na hawana nafasi kupatikana tena katika nyakati hizi tulizo nazo. Hakuna watu kama hawa tena, hawako. Sasa hawa ni majabali ya ilmu. Sasa nawaambia hivi, ya natiha aljabali alali liyakluma ishfiq ala ar-ra's la tashfiq ala aljabal. Ewe mtu ambaye unapiga kichwa jabali ili ulivunje, hichi kichwa wapiga kichwa jabali ulivunje, hurumia kichwa chako, usihurumie jabali. Hivi sasa wanachuoni wa ilmu hawako katika maulidi yafaa hayafai. Watu safari yao iko katika Lailatul Maulid na Lailatul Qadr. Wanachuoni wako huko. Ni upi usiku ulio bora? Ni usiku wa maulidi au ni usiku wa Lailatul Qadri? Katika Al-Mawahib Alladuni ya Al-Qastallani amesema, ametoa sababu mbili. Asema Lailatul Qadri imesharifika kwa sababu tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Usiku wa Lailatul Qadri umepata sharaf kwa sababu malaika wanashuka. Lakini usiku wa maulidi amedhihiri Mtume Muhammad mwenyewe. Sasa malaika na Mtume Muhammad nani bora? Lailatul Qadri, usiku wa Lailatul Qadri ni wa ummati Muhammad peke yao. Ummati Muhammad peke yao. Nenda katika nyummati zote hawana Lailatul Qadri. Lakini Lailatul Maulid ni ya umma wote. Mtume Muhammad amekuja rahmatan lil alamin. Kwa hiyo kwa sababu hizo mbili wamekubaliana kwamba Lailatul Maulid ni bora kuliko Lailatul Qadr. Na Mtume Muhammad amezaliwa katika saatul ijaba, ile saa ya mwisho kabisa, akhiri saa katika usiku. Baada ya pale tu muda mdogo kaingia alfajiri. Ile saa ile inaitwa saatul ijaba. Kupoteza usiku wa maulidi, tumepoteza jambo kubwa katika dunia. Yaani tunatakiwa tujute mwakani, tujipange. Tujute sana, lakini mwakani tujipange. Ule usiku wa maulidi tulipokuwa pale Mnazi Mmoja pale, alikuwa ndio usiku wenye saatul ijaba. Watu wote waminyane, kama wana mambo yao basi waminyane katika saatul ijaba. Usiku ule ndio usiku wenye, na Mtume amezaliwa katika ile saatul ijaba. Wewe unazaliwa sasa hata ieleweki. Sasa ingine unazaliwa katika saa bwana Zohali kabisa, ambaye amezaliwa katika saa ya Zohali. Saatul ijaba ndio amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, mimi nimepewa dakika 7 bwana. Nataka niseme sana lakini dakika zangu ni 7. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mashaallah.